Wapendwa familia ya Mungu, tumesikia katika sehemu ya somo la kwanza simulizi la vita kati ya wana wa Israeli na Wafilisti. Mwanzoni Wafilisti wamewapiga vikali wana wa Israeli. Baada ya tafakari, wana wa Israeli wamejiuliza, kwa nini tumepigwa hivi? Wakakumbuka kwamba hatujaleta sanduku la agano. Wameenda Shilo wakaleta sanduku la agano, na wa upande wa pili wakasikia, wakasema hii si hali ya kawaida. Ni nini hilo? Sanduku li kati ya Waebrania. Na tumesikia vema wanasema Mungu yu katikati yao. Wapendwa wa taifa la Mungu, tunaweza tukajiuliza kama kuna ka mtanziko hivi au ka ukinzani katika sehemu ya somo la kwanza. Wana wa Israeli kweli wameshindwa, wakatafuta namna njema ya kusonga mbele ni kuleta sanduku la agano. Tujiulize, katika sanduku la agano, katika Agano la Kale na Agano Jipya, nini hasa kinaelezwa katika maandiko matakatifu? Basi sanduku la agano, kama ambavyo Wafilisti wamesema, liliwakumbusha uwepo wa Mwenyezi Mungu. Na katika sanduku la agano viliwekwa vitu kadhaa. Mosi, waliweka manu, waliweka mbao mbili za amri za Mungu na ile fimbo ya Aroni. Katika Agano la Kale mambo haya yaliwakumbusha Mungu aliwalisha huko jangwani, kwa mkono wa nguvu aliwaongoza na kuwapa sheria na kanuni. Kwetu sisi kama wao, sanduku la agano tungeweza kuitafakari katika fumbo takatifu la Ekaristi. Wao walienda kutafuta kutoka Shilo sanduku la agano, ambao waliamini likiwa katikati yao wangeshinda vita, lakini bado hawakushinda. Kitu gani hakikwenda sawa? Wapendwa taifa la Mungu, kadiri ya taratibu za wana wa Israeli, kabla ya kwenda vitani walijitayarisha, waliweka mambo yao sawa, waliacha mambo kadha wa kadha. Sehemu ya maandiko matakatifu haituambii kama hayo mambo yalifanyika, labda ndio sababu walishindwa. Kwetu sisi pia bado fumbo takatifu la Ekaristi, kama ambavyo Mama Kanisa anatufundisha, Ekaristi Takatifu ni chanzo na kilele cha maisha yetu wa Kristo, ni nguvu inayotuokoa. Wakati fulani tujiulize, je, ni mara zote tunaposhiriki fumbo hili tunapata ushindi ule ambao fumbo hili linatuahidia? Tujitayarishe, tujiweke tayari ili kile ambacho tunakiadhimisha, kama ambavyo tumesali kwenye sala ya mwanzo, sisi ambao tunaadhimisha kwa njia ya ishara mafumbo haya, tuweze kupata nguvu stahiki kutokana na maadhimisho yenyewe. Wao bali na kuwa na agano kati, sanduku la agano kati yao, walishindwa vita, wengi wakafa. Mimi na wewe tukiwa na Bwana wa Ekaristi, je, bado tunashinda vita? Au mbali na kuwa na yeye mwenyewe kati yetu, tunaanguka mara kadhaa? Tumuombe Kristo Bwana ambaye amekubali kuwa nguvu yetu aendelee kutuponya, na sisi tujiweke tayari ili tunapomwadhimisha, tunapompokea, atupe nguvu, atuinue tuweze kushinda Kama ambavyo katika sehemu ya Injili tumesikia Yesu mwenyewe ambaye yu katikati ya hao wanaomuita, basi anamponya mkoma. Utayari, anaomba, ukitaka waweza kunitakasa. Na sisi ili tuweze kupata nguvu ya mafumbo haya, lazima tuyari tupige hatua mbele ili yeye mwenyewe atuguse. Sakramenti hazifanyi kazi automatically, yani kwamba ni kama gari, ukiweka switch hivi gari linawaka linakwenda. Lazima kuwe na hiari ya mtu, imani thabiti, na hivyo nguvu yake ifanye kazi ndani yetu. Tumsifu Yesu.